Wiki iliyopita,
And it says this.
nayo inasema namna hii.
John 3:16.
Yohana 3:16.
The Bible says this: For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world through him.
Nasoma kutoka Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
This is the word that reminds us that there is God.
Hili ni neno ambalo linatukumbusha kwamba kuna Mungu,
And God is love, and God loves the world.
naye Mungu ni upendo, na Mungu anaupenda ulimwengu.
And it's very hard to see God in a visual.
Ni vigumu sana kumwona Mungu kwa macho haya ya kibinadamu,
But we see God in things that he does.
lakini tunamwona Mungu katika mambo yale ambayo anayafanya.
God is real.
Jamani, Mungu ni halisi.
Today we know that he created the world.
Jua ya kwamba leo tunajua ya kwamba aliumba dunia
And he created all the things we see.
na akaumba kila tunachokiona hapa duniani.
We see the ocean.
Tunaona bahari,
We see the sky.
tunaona anga
And we see the stars.
na tunaona nyota,
We see sun. We see moon.
tunaona jua na mwezi tunauona,
And we know that no man can make those things.
na tunajua kwamba hakuna mwanamume anaweza kufanya mambo hayo.
Only God can do those things.
Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya mambo hayo,
Because God is God of miracle.
kwa kuwa Mungu ni Mungu wa miujiza,
And He is God who creates things.
naye ni Mungu aumbaye vitu.
He creates man.
Akamuumba mwanadamu,
And he creates creatures in the world.
akaumba viumbe vyote ambavyo tunaviona duniani.
And so today we can see God that way.
Na leo tunaweza kumwona Mungu katika au kwa mfumo huo,
In those things that we see.
katika mambo yote hayo ambayo tunayaona.
And God is able to do even today.
Naye Mungu hata leo anaweza kufanya.
He didn't stop doing miracle.
Hakusimama kuendelea kufanya miujiza,
He is doing miracle even today.
na leo anafanya miujiza
And he will do miracles even in the future.
na ataendelea kufanya miujiza hata baadaye,
Because God is God of everlasting.
kwa kuwa Mungu ni Mungu wa milele
It's not God of today.
na wala si Mungu wa leo na akaishia hapo.
And that's it. No.
Hapana,
God is God of everlasting.
Mungu ni Mungu wa kudumu wa milele,
And he will remain God always.
na siku zote atabakia akiwa Mungu.
And as we learn about the things of this world,
Na kama vile ambavyo tunajifunza katika mambo ya dunia,
we learn that things will pass away.
tunajifunza ya kwamba mambo yatapita,
Human beings will pass away.
hata wanadamu watapita
And all the creatures will pass away.
na viumbe vyote vitapita
And even the creation of this world will pass away.
na vitu vyote vilivyoumbwa katika dunia hii vitapita,
But God will remain.
lakini Mungu anabakia milele, naye Mungu ni wa milele.
God of everlasting. God that does things.
Mungu amefanya mambo mengi,
And he will never get tired to do things.
naye hachoki kufanya mambo hayo,
He will do things today.
na atafanya mambo hayo leo,
And he will do things tomorrow.
naye atafanya mambo hayo kesho,
As we believe him.
kadri tutakavyomwamini.
If we believe him every day,
Itakwenda kama tutakavyoamini kila siku,
we will live with miracle every day.
tutaishi na miujiza kila siku,
Because God is God of miracle.
kwa kuwa Mungu ni Mungu wa
Miracle in our life.
Mungu anaweza kufanya muujiza katika maisha yetu.
And He's always waiting for those who will know that God is able to do miracles.
Na siku zote amengoja na kusikiliza kwa wale wote ambao wanajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza kwao.
If you believe,
Kama ukiamini, hata leo
even today, your miracle is there.
muujiza wako uko pale.
Everyone has miracle according to how you can believe God is able to do.
Kila mmoja anao muujiza kulingana na utakavyoamini Mungu anaweza kufanya.
If you believe that God can do this much,
Kama ukiamini Mungu anaweza kufanya kidogo kiasi hiki,
then is what you receive.
na hicho ndicho utakachopokea,
Because God cannot extend your faith.
kwa kuwa Mungu hatakusukuma unavyoamini.
You have to believe and extend believing the greatest of God,
Lazima uamini na usukume imani yako kwenda juu zaidi.
knowing that God is not this small.
Mungu wala si mdogo kiwango hiki.
God is big, as big as you can believe.
Mungu ni mkuu, ni mkuu kama vile ambavyo utamwamini.
If you believe small,
Kama ukiamini kidogo,
this is what you get.
na hicho ndicho utakachopata.
But if you believe big
Lakini kama utaamini kikubwa
and know that God can do this,
na kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya hili, na kwamba Mungu anaweza kufanya hili, na Mungu anaweza kufanya hili, na Mungu anaweza kufanya lile,
God can do this, and God can do this, and God can do that, as much as you go,
kadri unavyokwenda,
as much as you go, and as much as you believe,
kadri unavyokwenda, kadri unavyoamini,
that's how God will be greater in you.
hivyo ndivyo Mungu atakavyofanya makuu ndani yako, ndani yako.
In you. The Bible says, greater is he who is in you
Biblia inasema ni mkuu huyo aliye ndani yako
than who is in the world.
kuliko huyu aliye katika dunia.
Greater is he
Mkuu ni huyu
who is in you
ambaye yu ndani yako
than who is in the world.
zaidi ya yule aliye katika dunia.
Do you believe that God who is in you is greater than what is in the world?
Je, unaamini kwamba Mungu ni mkuu kuliko yale yaliyo duniani?
Do you believe that?
Unaamini hilo?
Do you believe that?
Unaamini hilo?
If you can believe, you can rejoice and give God a good hand today.
Kama unaamini, unaweza ukamshangilia Bwana kwa wingi.
God is good.
Jamani, Mungu ni mwema, na unapoamini
And when you believe, God comes in you
Mungu anakuja kwako, naye anaishi kwako.
and He lives in you. And when He lives in you,
Anapoishi kwako
He will do great things in your life
atafanya mambo makuu katika maisha yako
that man cannot even imagine.
na zaidi ambavyo mwanadamu anaweza kufahamu,
Because God is working with men and women.
kwa kuwa Mungu anafanya na wanaume na wanawake walio wake.
God is working with people.
Mungu anafanya na wanadamu.
God doesn't do work Himself.
Mungu hafanyi kazi mwenyewe.
God wants to do work with us.
Mungu anataka kufanya kazi pamoja nasi.
God has given us some gifts that we don't even imagine.
Mungu ametupa vipaji vya aina mbalimbali ambavyo hata hatuwezi kuvijua.
Friday,
Ijumaa
I was in Kibaoni
nilikuwa kule Kibaoni
and I saw people who were operated here
na nikaona watu ambao walipasuliwa hapa na hapa pia.
and here. I can't do that.
Siwezi kufanya hayo,
But there are people who are gifted by God
lakini wako ambao wamepewa na Mungu hilo,
and they are doing that
sasa wanafanya
because God has given them
kwa kuwa Mungu amewapa hicho kipaji,
miracle in their hands.
muujiza katika mikono yao.
God can give us miracles of all kinds.
Mungu anaweza kutupa miujiza ya aina zote.
Everybody is here because he has something he can contribute.
Kila mmoja yuko hapa kwa
Has given you talent,
Kama Mungu amekupa talanta,
a talent of singing,
kipaji na talanta ya kuimba,
you must sing, because that will change lives.
lazima uimbe, kwa sababu Mungu atabadilisha maisha.
And even what we see from these visitors,
Na kile ambacho pia tunapokea kutoka kwa wageni hawa,
they didn't bury their talent.
hawakufunika talanta yao,
They brought that talent and then distribute that to people.
na wamekuwa na kipaji hicho na talanta hiyo, na wameitumia kwa watu.
And so we are so excited and we are so blessed to have people from far away coming to us, sent by God to bring their gift to us.
Na tunayo furaha sana kuona watu wanatoka mbali wakija kwetu ili watumie vipaji vyao kwetu.
That's what it means. God loves the world.
Hiyo ndio ina maana kwamba Mungu anaupenda ulimwengu.
God loves the world.
Mungu anaupenda ulimwengu,
And he gave his son.
naye akamtoa mwanaye,
And his son gave his life
naye mwanaye akatoa uhai wake
so that we can have abundant life.
ili tuwe na uzima tele.
And the Bible says in 1 John 3:16,
Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Korinto wa kwanza, Korinto wa pili,
1 John 3:16.
na Biblia inasema ya kwamba katika Yohana wa kwanza 3:16,
We have to lay down our life for others.
lazima tutoe maisha yetu kwa ajili ya wengine.
Not Jesus now.
Sio Yesu sasa hapo, sio Yesu hapo sasa, ni sisi
Not Jesus now. It is us that we need to lay our life
tunahitaji kuyatoa maisha yetu kwa sababu ya wengine.
because of others. We can see by the proof of our brothers and sisters
Tunaweza kuona kutoka kwa kundi hili la dada zetu na ndugu zetu
who came and then now they have sacrificed a lot.
na ambao wamekuja na sasa wanamtosheleza Mungu,
They have sacrificed.
wamejidhabihu kwa Mungu,
Now, and sacrifice because of others, because of people.
wamejidhabihu kwa ajili ya wengine, maana ndivyo inavyotakiwa.
That's what we call the love of God.
Hicho ndicho tunachoita upendo wa Mungu.
So you don't bury your talent.
Hivyo huhitaji kuifukia talanta yako,
So you have to put in practice your talent God has given you.
hivyo unahitajika kuifanyia zoezi talanta yako Mungu amekupa.
We need people to hear the gospel from other places.
Tunahitaji watu wasikie Injili katika maeneo mengine.
The gospel, you just don't have to stand in the pulpit and preach. You don't need to just stand in the pulpit and preach, and that's how we take the gospel. No.
Huhitaji kwamba uende mbele ya watu ili uhubiri, hapana.
Well, the testimony of what God did with these people in Kibaoni, that's the full gospel.
Ushuhuda ya kile ambacho watu hao wamefanya kule Kibaoni, hiyo tayari ni injili ya kutosha.
The action preached by itself.
Jamani, matendo yanajihubiri yenyewe,
And the action that you do for the Lord, it will bring many people to Jesus.
na matendo yale tunayoyafanya kwa ajili ya Bwana.
And so, let me just read another word from Second Corinthians.
Nisome neno lingine kutoka Wakorinto wa pili,
And the Bible says this, Second Corinthians chapter 1, verse 20.
Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20.
Let's read now 2 Corinthians chapter 1 and verse 20. And the Bible says this, God has made, and so through him, the Amen.
Ninasoma kutoka Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa
Finish reading or thinking about the promises of God.
Huwezi kumaliza kusoma au kufikiri ahadi za Mungu.
There are so many,
Ziko nyingi
lots of promises.
nyingi sana.
He will bless you.
Atakubariki, atakulinda,
He will protect you. He will heal you.
atakuponya,
He will walk with you.
atatembea pamoja nawe.
Those are promises.
Jamani, hizo zote ni ahadi,
Promises of God.
ahadi za Mungu.
The only thing you wonder is just that people don't believe those promises as they are supposed to.
Kile ambacho kitakushangaza ni kwamba watu basi hawaamini ahadi hizi kama inavyopasa ziaminiwe.
Why? Because the circumstances which come to our life,
Kwa nini? Kwa sababu matatizo yanayokuja katika maisha yetu
we take them as big than our God that we serve.
tunayachukua yanakuwa makubwa kuliko Mungu yule tumtumikie. Huyu ni upendo ndugu zangu sana.
Let's give them a good hand again.
Pigie Mungu makofi mazuri.
How many of you want to use their talent like this, brothers and sisters?
Wangapi wenu mnataka kutumia talanta zenu kama ndugu zetu na dada zetu hawa?
Leo tutaomba kwa ajili ya talanta kama hawa ndugu zetu. Sisi hapa kila kitu tunajifunza na tunaweza kujifunza kwa ndugu zetu. We can learn from our friends about using our talent.
Tunaweza kujifunza kutoka kwa ndugu zetu jinsi ya kutumia talanta.
And today we want to pray that your talent will not be buried,
Leo tunataka tuombe ili kwamba talanta zetu tusije tukazifukia,
but we can bring profit before the Lord.
lakini tuweze kuleta faida mbele za Mungu.
So you can come forward and then we can pray for your talents to be practical, and then you can bless others, just like our guests who are blessing others with their talent.
Tuwaombe muje mbele hapa, alafu tuombe Mungu ili kwamba talanta zenu ziweze kutumika ili tubariki watu wengine kama ndugu zetu walivyokuja kutubariki.
You want to bless others with your talent, you can come forward. And then we can pray for God to give you a wonderful talent to use it to bless others.
Nataka kubariki wengine kwa talanta yako, basi njoo mbele tuombe ili kwamba Mungu aweze kukubariki na uweze kutumia talanta yako.
Move quickly, move quickly. Move quickly from where you are.
Tafadhali tembea au sogea haraka haraka.
Just move quickly. Just take space. Still there is space in front.
Sogea haraka haraka, tembea mbele huku, kuna nafasi bado.
And lift up your hands now.
Sasa inueni mikono yenu juu namna hii.
Just raise your hand. Everybody, raise your hands. Stand where you are at this point.
Ulipo sasa simama, ulipo simama sasa.
Yeah, just stand where you are.
Ulipo sasa simama.
And raise your hands up.
Inua mikono yako juu sasa.
And we are going to pray for your talent
Na unataka kuomba kwa ajili ya talanta yako
that will be used.
kwamba Mungu aweze kuitumia,
If it is prayer, if it's giving,
kama ni maombi, kama ni kutoa,
just do it.
fanya,
And God will bless you.
naye Mungu atakubariki.
And if it is singing, and if it is preaching, do it, because God will bless you.
Na kama ni kuimba, na kama ni kuhubiri, fanya, kwa kuwa Mungu atakubariki wewe.
And if it is a talent of a doctor and nurse and whatever that is,
Na kama talanta yako ni ya udaktari au kinesi,
just do it, because God will bless you and He will use you.
fanya, kwa kuwa Mungu atakubariki wewe na atakutumia wewe.
Let's pray.
Tuombe.
Father, we pray this time
Baba, tunaomba wakati huu
that you will bless these people who are In their home, with their families, and that they will experience blessing in their home
nyumbani kwao na kwa familia zao, ili waweze kuona baraka zako nyumbani kwao, waendelee kuabudu siku zote
and worship you, Lord, every day, and know that you are there for them.
na kujua ya kwamba wewe uko pale kwa ajili yao.
Thank you for this service, Lord, that will be memory for each and everyone,
Asante kwa ajili ya ibada hii Bwana, kwamba itakuwa na kumbukumbu kwa kila mmoja,
that will receive something
kwamba atapokea kitu kutoka kwako,
from you, God of Almighty,
Mungu uliye juu ya yote, Mungu wa miujiza,
God of miracle, God who exists.
Mungu ambaye
You are there.
upo hapa, uko hapa, uko mbinguni, uko hapa duniani.
You are here. You are in heaven. You are here in the earth. Touch each and every one.
Na kuomba mguse kila mmoja, na kuomba mbariki kila mmoja, bariki ibada hii Bwana, na kuomba mguse kila mmoja.
Bless each and every one. Bless this service today and touch each and every individual. Lord, we love you.
Baba, tunakupenda Bwana, tunakupenda
We love you, Lord, because you first love us.
kwa kuwa kwanza ulitupenda
You love us first, Lord.
Bwana, ulitupenda kwanza,
We didn't love you first,
kwamba hatukukupenda huko mwanzo, lakini kwanza wewe ndiye umetupenda,
but you love us first. And you call us, Lord, in this kingdom.
nawe ukatuita katika ufalme huu.
We thank you, Father, that you will protect us, you will heal us, you will give us joy, and you will meet all our needs.
Baba, tunakushukuru kwamba utatulinda, kwamba utatuponya, kwamba utatupa furaha, nawe utaonana na haja zetu zote katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we bless you, Lord, and we cast out the demons and the devil in Jesus' name.
Baba, tunakubariki. Tunazikemea nguvu mbaya za shetani katika
Father, we thank you, Father.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for this wonderful service.
Asante kwa huduma hii ya ibada hii ya ajabu.
And we receive it now in Jesus' name.
Baba, tunapokea sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Give Jesus a wonderful hand.
Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Pigie Bwana makofi.
Haleluya.
Makofi ya Mungu. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Mpe jirani yako.